Dada yangu hayupo tena jamani. Dada yangu.
Mkononi mwangu ni picha ya marehemu Mama Dr. Anna Elisha Mghwira ambaye safari yake ya hapa duniani ilikamilika siku ya jana. Ni takriban miaka 62 ameishi hapa duniani. Alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini vile vile akawa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, akapata fursa kugombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Mpaka amefariki alikuwa ni mkuu wa mkoa, kwa maana kwamba alistaafu. Na tumezungumza na ndugu ambaye ni kaka wa Anna Elisha Mghwira na akatueleza ratiba namna itakavyokuwa, ambapo atapumzishwa siku ya Jumatatu nyumbani kwake maeneo ya Makumira. Na Bwana alitoa na Bwana alitoa, na jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Mimi naitwa Bwana Daniel Mgwira ambaye ni mdogo wake na marehemu Anna Mghwira. Dada yetu ametutoka duniani jana siku ya Alhamisi kwenye majira ya saa 5 baada ya kuugua kwa muda kama wa wiki 2 hivi. Alianza matibabu yake akiwa kwenye hospitali ya Nkoaranga na baadaye akahamishiwa hospitali ya Mount Meru hapa Arusha ambapo amedumu kwa wiki moja. Sisi kama familia tunashukuru na tunaridhika kwa kweli na huduma nzuri ambayo alipata kutoka kwa wauguzi wa pale. Madaktari wamejitahidi sana kadri walivyoweza, lakini tumeweza kuona pia kwamba nadhani alikuwa ameathirika kiasi kikubwa sana kwenye mfumo wake wa upumuaji. Kwa hiyo mpaka kufikia jana ndio ametutoka, na sisi kama Wakristo tunasema tunashukuru kwa kila jambo. Kama familia tumekwisha kaa, taratibu zinazofuata tunadhani tutampumzisha dada hapa Arusha, eneo la Makumira, ambapo ana mji wake mkubwa pale ambapo amekaa kwa zaidi ya miaka 30 sasa nadhani. Kwa hiyo kwa sasa msiba uko kwenye nyumba yake hii mpya hapa eneo la Manyata. Na tutaendelea kupokea wageni wote na taratibu zingine zitakuwa hapa mpaka siku ya Jumatatu ambapo tunadhani tutafanya mwili utatoka hospitali ya Mount Meru utakuja nyumbani kwake hapa, ibada fupi, tutaelekea kanisani. Baada ya kanisani itafanyika ibada ya kule ya kanisani, na tukisha toka pale sasa tutakwenda moja kwa moja pale nyumbani kwake Makumira kwa ajili ya kumpumzisha. Kwa hiyo ratiba ya awali sasa hivi ndivyo ilivyokaa. Hatuja confirm sana, lakini sisi ni Waluteri tu. Yeye sehemu kubwa ya maisha yake alikuwa akisali Makumira pale. Most probably pale itakuwa Makumira pale.
Na ameacha watoto wangapi?
Dada yetu ameacha watoto wa tatu wa kiume, wajomba zangu ambao wawili wako hapa na mwingine yuko safarini, tunamsubiri kwa ajili afike kwa ajili ya mazishi.